Ladies and gentlemen, welcome back. Now, amkeni, kumekucha. ODM supporter Nuru Okanga claims that the late Raila Amolo Odinga appeared to him in a dream with a very specific message about his burial. So, according to Nuru Okanga, Baba told him that he was not comfortable with the tie used during his burial and the cap he was buried with. That the cap makes him angry every time he sees it. So guys, I'm going to quote Nuru Okanga's words. Shocking, I dreamt of Raila Odinga yesterday. I spoke to Baba in the dream and he was not happy with the way he was buried. Baba told me to ask the family to dig him out and remove the tie he was buried with. He also said that the cap he was buried with makes him angry every time he sees it. So the cap must be removed too for him to have a rest he needs. May Baba's soul finally find peace. Rest in peace, Baba. That is what ODM supporter Nuru Okanga said. So guys, mimi nikiangalia hii statement ya Nuru Okanga, of course inawezekana ni kweli because Raila was a traditionist. And by the way, mara nyingi hakuwa anavaa tai. Ya si sana ungemwona na tai. So kuna kauwezekano ni ukweli. Na huwa nasikianga watu wanasema the dead do speak. Huwa wanazungumzia wale watu wako hai. Na huwa wanazungumzia wale watu wenye, okay, those people they connected with, like wako na connection na wao, watu kama familia. So Nuru Okanga was an ODM supporter, so we expect that. I'm not saying it is true, but kuna uwezekano ni ukweli. So kuna watu wanasema ati hiyo kofia ingewekwa kwa museum, mara o mtu wa familia angeirithi. So guys, what if baba alisema yeye azikwe hivyo? Because hamjauliza familia. So familia, they know why they buried baba that way, na kofia yake na tai. So maybe it was baba's will. I don't know. You see, baba kumkujia kwa ndoto, that one I've told you, I hear it is true. They do speak to people who are alive. I hear. Yeah, huwa wanazungumza kupitia watu walio hai. The funny thing is how people do not believe in Nuru Okanga's words. Yani watu wanajiuliza how come baba akaacha Rosemary, akaacha Junior, akaacha Winnie, akaacha Mama Ida, akaacha Senator Oburu, akaacha Ruth Odinga, akakuja kuongelesha Nuru Okanga. I hear those things happen. Yeah, ati nasikia anaweza ongelesha mtu hata kama si wa familia, bora afikishe message. Tukiangalia Nuru Okanga alikuwa very determined na hii chama mazee. He was a very strong supporter of Raila Amolo Odinga. Hey, Nuru Okanga alikuwa ndani, alikuwa ndani ndani, alikuwa ndani ya ODM, ungemtoa. And I even heard akisema ati yeye akifa azikwe kama baba within 72 hours. You see now, maybe that there is that possibility kwamba baba alimtokea kwa ndoto. Yeah, because hata baba akiwa hai, si walikuwanga wana meet na Nuru Okanga? Yeah. Juu huwezi kuwa very strong supporter hivyo na maybe msimeet na party leader kama former Prime Minister Raila Amolo Odinga. So Nuru Okanga, he has been a very faithful supporter of ODM. Kwa wale wanasema atio, yani baba aache Gladys Wanga, aache Sifuna, aache Babu Owino, aache Junet Mohamed, Aache Hassan Joho akuje kuongelesha Nuru Okanga. Guys, sometimes they do happen. So mimi nachukulianga like life is spiritual. Juu hata Mungu akitaka kukuon, anakuon through kwa ndoto. So maybe even when the dead wanataka kupitisha message, they speak through those people who are alive. Hivyo ndio ninachukulia. Yeah. So huenda Nuru Okanga ako right. Na sasa pia familia iko sawa pia, because ulikuwepo. Ulikuwepo. Labda hayo ndio masharti ya baba. Simuliona baba alisema, alitoa masharti kwamba yeye akifa azikwe chini ya masaa 72. Si ilifanyika? So haukuwepo, labda hayo ndio masharti ya baba. Tukiachana na nini ya Nuru Okanga. Yeah, maybe baba alisema hivyo, maybe ilikuwa ni will yake. Yeah. I believe familia inajua chenye ilikuwa inafanya. They know why they did that. They know why walimzika na ile cap yake. Maybe baba ndiye alisema. Yeah, so either way, wote wako tu sawa. Wote wako sawa. Nuru kuna uwezekano alizungumziwa na familia iko sawa. Sahi tuwacha tu wa mourn in peace. Sasa tangu nione baba ametuacha, yani maneno mengi yamechipuka, kila mtu ana la kusema, kila mtu ana la kusema. Sasa is high time tuache wa mourn in peace. Yes, let them mourn in peace. Kwa Nuru Okanga, mimi sikupingi, juu hata sijui. I was not there with you in that dream. So mimi kwangu inawezekana ni ukweli, inawezekana. Mambo kama hayo huwa siyapuuzi sana. So inawezekana ni ukweli, lakini sijui, Nuru Okanga ndiye anajua. Na familia iko sawa. They know why they buried baba na cap yake na hiyo tai. Yeah, so they know everything. Yeah. So tuache tu wa mourn in peace, guys. So baba na baba ni yeye anachagua ni nani anazungumzia. Yeah, baba kuna uhuru wa kuchagua huko mbinguni penye yako ni nani anaweza zungumzia. So guys, sijui maoni yako ni yepi kuhusu hili swala nzima. Je, ni ukweli wewe ukiona Nuru Okanga alizungumziwa kweli? Ama na clout chase? Kweli alizungumziwa? Ama unasemaje? Maoni yako ni yepi? Natamani sana kujua wewe una lipi la kusema, msimamo wako ni upi? Dondosha comment yako kwenye comment section, like this video, share it, and please don't forget to subscribe to Celebrity News Africa for more trending stories like this one. Until next time, stay tuned.